Gilly Bonny Online TV.
Katika kipindi hiki cha Julai 2020 hadi Machi 2021, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam imeongoza kundi la halmashauri za majiji kwa kukusanya mapato kwa asilimia 78 ya makisio yake ya mwaka, na halmashauri ya jiji la Dodoma imekuwa ya mwisho katika kundi hili ambapo imekusanya kwa asilimia 58 ya makisio yake ya mwaka. Na hili ndio inarudi katika ile hoja yetu kwamba chanzo cha uuzaji wa viwanja sio chanzo cha uhakika wa uendelevu. Kwa upande wa halmashauri za manispaa, kundi hili linajumuisha manispaa 20. Na katika kipindi cha Julai 2020 hadi Machi 2021, halmashauri ya manispaa ya Kigamboni imeongoza kundi la halmashauri za manispaa ambapo Kigamboni wamekusanya asilimia 101 ya makisio yake ya mwaka. Katika kundi hili halmashauri ya manispaa ya Lindi imekuwa ya mwisho ambapo imekusanya kwa asilimia 36 ya makisio yake ya mwaka. Kwa upande wa halmashauri za miji tuna halmashauri 21 na halmashauri ya mji wa Kibaha imeongoza kwa kukusanya asilimia 93 ya makisio ya mapato yake ya ndani kwa mwaka wa fedha 2020-2021, na halmashauri ya mji wa Bariadi imekuwa ya mwisho kwa kukusanya asilimia 36 ya makisio ya mapato ya ndani. Kwa upande wa halmashauri za wilaya zipo halmashauri za wilaya 137, na kwa kipindi cha mwezi Julai 2020 hadi Machi 2021, halmashauri ya wilaya ya Msalala imeongoza kwa kukusanya asilimia 117 ya makisio ya mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 2020 na 21. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro imekuwa ya mwisho katika kundi hili kwa kukusanya asilimia 34 ya makisio yake ya mapato ya ndani kwa kipindi hiki. Ndugu wanahabari, tumeangalia pia taarifa ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa kuzingatia aina za halmashauri kwa kigezo cha wingi wa mapato. Kwa hiyo tukienda kwenye wingi wa mapato katika kipindi hiki cha miezi 9, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam inaongoza tena kundi la halmashauri za majiji kwa kigezo cha wingi wa mapato kwa kusanya shilingi bilioni 52.78, na halmashauri ya jiji la Tanga ambayo ndio bahati mbaya ni halmashauri yangu imekuwa ya mwisho katika kundi hili ambapo imekusanya shilingi bilioni 9.93. Kwa upande wa halmashauri za manispaa katika kipindi cha mwezi Julai 2020 hadi Machi 2021, manispaa ya Kinondoni imeongoza kwa kukusanya shilingi bilioni 33.25 na halmashauri ya manispaa ya Lindi imekuwa ya mwisho katika kundi hili ambapo imekusanya shilingi bilioni 1.26. Katika kipindi cha mwezi Julai 2020 hadi Machi 2021, kwa upande wa halmashauri za miji, halmashauri ya mji wa Geita imeongoza kwa wingi wa mapato katika halmashauri za miji ambapo imekusanya shilingi bilioni 7.86 na halmashauri ya mji wa Mbulu imekuwa ya mwisho katika kundi hili ambapo imekusanya shilingi milioni 612.29. Kwa upande wa halmashauri za wilaya katika kipindi cha mwezi Julai 2020 hadi Machi 2021, kwa kundi la halmashauri za wilaya, halmashauri ya wilaya ya Chalinze inafanya vizuri, imeongoza kwa kukusanya mapato mengi ambapo imekusanya shilingi bilioni 6.48. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Buhigwe imekuwa ya mwisho katika kundi hili ambapo imekusanya shilingi milioni 453.72. Ndugu wanahabari, sambamba na kuangalia ukusanyaji wa mapato, tumefanya pia uchambuzi wa matumizi ya mapato ya ndani. Je, fedha hizo ambazo zimekusanywa zimekwenda kufanya nini au zimepelekwa wapi? Kwa hiyo katika kipindi hiki cha miezi 9 kuanzia Julai 2020 hadi Machi 2021, halmashauri zimetumia kiasi cha shilingi bilioni 346.07 ambayo ni asilimia 62 ya mapato halisi yaliyokusanywa. Kwa hiyo asilimia 62 ya mapato yaliyokusanywa yameweza kutumika, na kati ya matumizi hayo uchambuzi wetu umebaini kuwa shilingi bilioni 186.01 Zimetumika kwenye matumizi ya kawaida. Hapa tunamaanisha kwenye mafuta, matengenezo ya magari, uendeshaji, masuala ya simu, posho za madiwani na mambo mengine ya kawaida. Na shilingi bilioni 160 zimetumika kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo kwenye miradi ya maendeleo zimetumika asilimia 48. Asilimia 52 ya fedha zilizokusanywa zimepelekwa katika matumizi ya kawaida. Na tukajaribu kufanya uchambuzi hizi katika miradi ya maendeleo. Fedha hizi tulitoa maelekezo kwamba kuna makundi mawili. Kuna nyingine zinatakiwa asilimia 40 ya mapato yao ya ndani yaelekezwe katika miradi ya maendeleo. Kuna halmashauri nyingine ni asilimia 60. Kwa hiyo tumepima nani amezingatia maelekezo ya serikali. Kundi la kwanza lenye halmashauri 169, hapana, naomba niseme uchambuzi wa taarifa za matumizi ya fedha za mapato ya ndani katika kipindi cha Julai 2020 hadi Machi 2021 unaonyesha kuwa uchangiaji wa fedha za mapato ya ndani ya halmashauri katika shughuli za miradi ya maendeleo umezigawa halmashauri katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni halmashauri zinazochangia asilimia 40 na kundi la pili ni halmashauri zinazochangia asilimia 60 ya mapato ya ndani, kama ilivyoelezwa katika aya ya 3 ya fedha zilizotumika katika miradi ya maendeleo kwa kipindi hiki ambacho ni shilingi bilioni 160.06. Kundi la kwanza lina halmashauri 169 ambazo zinatakiwa kuchangia asilimia 40 ya mapato ya ndani yasiyofungwa, ambapo halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale imeongoza kwa kuchangia asilimia 139 ya bajeti ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo Nyang'hwale tumeona yeye badala ya kutenga asilimia 40 ya fedha kuzipeleka kwenye miradi ya maendeleo, yeye amefanya zaidi ya mara tatu, amepeleka asilimia 137. Kwa hiyo ameangalia sana mambo ya maendeleo badala ya matumizi ya kawaida. Lakini kuna halmashauri za wilaya ya Bumbuli, Uvinza na Same zimechangia asilimia 4 tu ya bajeti ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo wakurugenzi wa halmashauri hizi inabidi wajitafakari. Wanakusanya, wanatakiwa kupeleka asilimia 40 ya makusanyo kwa mwenye maendeleo. Halmashauri za Bumbuli, Uvinza na Same wao wamepeleka asilimia 4 tu ya bajeti ya miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha. Kundi la pili lina halmashauri 15 ambazo zinatakiwa kuchangia asilimia 60 ya mapato ya ndani yasiyofungwa katika miradi ya maendeleo zilizopo, naelekeza yafuatayo. Namba 1, upangaji wa bajeti za mapato ya ndani ya halmashauri uzingatie uhalisia wa uwezo wa kila chanzo. Kwa lazima tuzingatie uwezo wa uhalisia wa kila chanzo. Namba 2, halmashauri zitumie takwimu sahihi katika kuandaa makisio ya mapato ya ndani. Tatu, halmashauri ziongeze udhibiti wa mifumo ya ukusanyaji wa mapato ya kielektroniki ili kuondoa mianya ya upotevu wa mapato. Kwa kweli, endapo tutaongeza jitihada za kudhibiti ukusanyaji wa mapato kwa kutumia mifumo ya kielektroniki, tutaweza kuziba mianya ya upotevu wa mapato ya serikali kwa asilimia kubwa. Lakini pia nazielekeza halmashauri kudhibiti na kuzuia kabisa matumizi ya fedha mbichi kabla ya makusanyo hayajapelekwa benki. Maana yake fedha inakusanywa, inaanza kutumika, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu au miongozo ya fedha za serikali, fedha za serikali zinatakiwa kuingizwa benki, ziingie kwenye mfumo, zikishaingia ndio mnazitoa kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo napiga tena kusisitiza halmashauri kuzuia kabisa matumizi ya fedha mbichi kabla ya makusanyo. Na kwenye hili sitakuwa na msalie mtume na mkurugenzi yoyote ambaye atatumia fedha mbichi za makusanyo kabla ya fedha hizo kupelekwa benki. Na hili ni jambo ambalo pia CAG alilibainisha. Ninaielekeza pia mikoa kuendelea kusimamia halmashauri kutoa taarifa kupitia mifumo ya kielektroniki na kusisitiza usuluhishi wa taarifa na usafishaji wa takwimu katika mifumo mbalimbali na kusafisha takwimu kwa wakati kwenye mifumo.
Pia ninazielekeza sekretarieti za mikoa kuongeza jitihada katika usimamizi wa ukusanyaji wa mapato ya ndani ya mamlaka za serikali za mitaa na kutoa ushauri stahiki na kwa wakati na kutatua changamoto zilizopo katika ukusanyaji wa mapato ya ndani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.